Es Salaam lilifanyika tukio moja kubwa la kuhakikisha tunakwenda kumnunulia fomu, lakini bado hatujafanya tukio linalofuata la kumkabidhi fomu hiyo ikiwa imeshajazwa. Yeye kazi yake iwe moja tu ya kuisaini na kuikabidhi, kwa sababu hizo shughuli zote hatukutaka na hatuhitaji mwenyekiti wetu wa chama taifa azifanye. Lakini jambo moja la msingi ni kwa nini sisi vijana sambamba na wakina mama na wazee tunahitaji mwenyekiti wetu wa chama taifa asifanye shughuli hizi, tuzifanye sisi, na yeye atupe jambo moja kubwa la kukubali kutupa ridhaa yake ya kuendelea kutuongoza. Ni kwa sababu amekitendea haki chama hichi tangu alipokabidhiwa. Hilo halina mjadala. Imani na kazi yake kubwa aliyoifanya. Kwa sisi vijana tulipoamua kuchanga kuhakikisha tunamnunulia mwenyekiti wetu fomu, wakina mama wakatuunga mkono, wazee wakatuunga mkono, ni kwa sababu wote kwa pamoja tuna imani na kazi kubwa ya kupigania haki, demokrasia ya Watanzania kupitia kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Mbele yenu. Lakini tukio hili wakati la kumkabidhi, nitaomba watu wote tusimame, kwa sababu moja, dunia inasimama leo, dunia inasimama. Haiwezekani leo Chama cha Mapinduzi kitupangie mwenyekiti wa chama hii. Jamani, inawezekana kweli? Yaani sisi ndio tunaongozwa. People. DJ, una nyimbo yako. Wajumbe tafadhali naomba tusimame. Waheshimiwa. Hapa tulipofika haikuwa rahisi.
Tumefika.
Haya. DJ, tafadhali DJ, tutamwomba mheshimiwa mwenyekiti kwa sababu taarifa zote tumeshajaza na kukamilisha, tutamwomba aisaini fomu hii kwa sababu tunaamini kabisa yeye amekubali kiu yetu ya kumwomba kutuongoza. Kwa hiyo kuisaini maana yake ni kwamba amekubali ombi letu. Naomba makofi na vigelegele. Mbowe tamba, tuvushe mwamba, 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 mwamba. Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Kanda, tunaomba ratiba yetu ya leo ni ya uchaguzi wa kanda ya kaskazini, lakini mwenyekiti ni mjumbe kwenye kikao hichi, kwa hiyo haiwezekani tukio hili kufanyika sehemu nyingine yoyote, na leo ndio siku ya mwisho ya kukabidhi fomu. Kwa hiyo nitamwomba katibu wa kanda kwa niaba ya katibu mkuu wa chama aipokee fomu ya mwenyekiti wa chama taifa, sasa tayari kama mgombea aliyerudisha fomu ya mwenyekiti wa chama taifa. Makofi na vigelegele. People! People! Mheshimiwa Katibu, tafadhali. Asante sana, asante. Waheshimiwa viongozi, naomba sasa tukuje ngumi. Tukio limekamilisha tu. Mheshimiwa anasaini sasa katibu wa kanda eneo la ofisi kuthibitisha fomu imepokelewa tarehe 30 saa 6 na dakika 33 ndani ya Corridor Hotel hapa jijini Arusha katika kikao cha kanda ya kaskazini. Wana kaskazini, vifijo na vigelegele. Mheshimiwa katibu wa kanda anasaini fomu ya mheshimiwa mwenyekiti kwamba ameipokea tayari rasmi. Mheshimiwa mwenyekiti na katibu wa kanda, naomba uinyoshe juu tafadhali. Makofi kwake.
Asante sana. Waheshimiwa viongozi, naomba mkae tafadhali.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.